Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ninakuja na neno ambalo linazungumza kuhusu kuwa na amani na watu wote. Tutakwenda kusoma katika Waebrania 12 mstari wa 14 nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, nao huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasikia neno la Mungu linatuambia kwamba tutafute kuwa na bidii na amani na watu wote. Mtu mwenye amani ni mtu ambaye atakwenda kufanikiwa katika maisha yake. Tuseme mfano, umefiwa na mtu nyumbani. Kama wewe ulikuwa mtu mwenye kuishi na amani na watu, watu watakuja kuangalia, watakuja kukuletea msaada. Kwa sababu nini? Kwa sababu unaishi na amani na watu. Lakini mtu mwenye ugomvi sio mtu ambaye atakwenda kufanikiwa katika maisha yake, kwa sababu ukikuwa na ugomvi mahali pengi sana, watu watakuwa wanakuzungumza vibaya. Hata utakapopata tatizo, si wote ambao watakuja kukuangalia, kwa sababu watajua huyu ni mtu mwenye ugomvi, ni mtu mwenye dharau. Ndugu yangu, tafuta kuwa na amani na watu wote, kwa sababu Mungu ni mwenye amani. Biblia inatuambia kwamba wagomvi wote hawatarithi ufalme wa mbinguni. Yaani inamaanisha kwamba inabidi uwe na amani na watu wote. Watu wote inabidi kuwa na amani nao, kwa sababu Kristo atakapokuja, kama anakuta una kwenye amani, hautakwenda mbinguni. Kwanza mtu mwenye amani, selon Biblia, kama Biblia inavyosema kwamba mtu mwenye amani ni mtu atakayefanikiwa. Hapa Biblia inatuambia na huo utakatifu ambao hapana mtu atakaye muona Bwana asipokuwa nao. Hapa tunaona neno nalo kuhusu utakatifu. Mtu mwenye kujitakasa ndio mtu ambaye atakayemuona Bwana. Lakini kama una mtu ambaye anajitakasa, hautamuona Bwana hata siku moja. Yaani inamaanisha kwamba kila dakika, kila sana, kila sekunda inabidi tuwe tunajitakasa, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hatujui siku wala saa ambayo Kristo atakuja. Yaani inamaanisha kwamba tuishi maisha matakatifu. Unapoona unakosea, inabidi kumwomba Mungu msamaha, kwa sababu kama mtu una roho ya Bwana ndani yako, utakapotenda dhambi utaumia pale pale. Lakini mtu yule ambaye hana roho ya Bwana ndani yake, atakapotenda dhambi hatajali. Hatajali, atakuja kufikiria baadaye sana, nilitenda dhambi. Lakini ule mtu mwenye ana roho ya mtakatifu ya Bwana, atakapotenda tu dhambi atajutia. Lakini ule mtu ambaye ana roho ya Bwana ndani yake, atakapotenda dhambi hatajutia. Ndio maana hapa neno linatuambia kwamba bila utakatifu hakuna ambaye atakayemwona Bwana. Ndio maana pia neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akamwambia wana wa Israeli kwamba ninyi mtakuwa watakatifu kwa sababu nami ni mtakatifu. Yaani inamaanisha kwamba tujitahidi kuwa na utakatifu maishani mwetu ili Kristo atakapokuja atukute tuko katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limekuja kutufundisha kwamba tuwe watu wenye kutafuta amani na watu wote, kuishi na amani na watu wote, kuishi vizuri na amani na watu wote. Kwa sababu tukiangalia maisha ya Yesu Kristo, alikuwa mtu mwenye amani na watu wote, alikuwa anazungumza vizuri na watu. Kwa sababu sisi pia tunaitwa Wakristo, yani inamaanisha Wakristo, yani ni mfuasi wa Kristo. Na sisi pia vile vile inabidi tuwe kama Kristo alivyo. Tuishi maisha matakatifu, kuwa na amani na watu wote, kuzungumza vizuri na watu wote. Surtout kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kuishi maisha matakatifu ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio neno fupi la leo. Nina imani kwamba neno hili limekwenda kuwagusa, neno hili pia litakwenda kuwasaidia katika safari ya kwenda mbinguni, na Mungu awabariki. Amen.